La laana, Sheikh Muhammad Ayubu hakuwa mwenye kulani kila atakapoudhiwa, lakini hawezi kulani, kumlani mtu hawezi. Wala ajula wala hakuda, hakuwa mwoga wala hakuwa mwenye hikma. Wala bakhilan wala hasuda, hakuwa bakhili wala hakuwa hasidi. Bashasha, Sheikh Muhammad Ayubu alikuwa ni mtu mwenye bashasha, ukitokeza tayari na utani atakufanyia utani, kama kwa kuchezewa kuchezea, ni utani, wakati utani ni utani. Yuhibbu fillahi, alikuwa akipenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Wa yubghidu fillahi, na akichukia anachukia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Wa yarda fillahi, na anaridhia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Wa yaghdab fillahi, na anaghadhibika kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Ala, mashehe zangu na ndugu zangu na wanafunzi, hakadha kana nabiyuna Muhammad bin Ayyub, kama hivi alikuwa mtume wetu Sheikh Muhammad bin Sheikh Ayub. Hivi ndivyo alivyokuwa Sheikh Muhammad bin Sheikh Ayub rahimahullah. Allahumma anfa'na barakatihi.
Amin.
Wa biulumihi.
Amin.
Wa bimadadihi.
Amin.
Wa bi asrarihi.
Amin.
Allahumma la tahrimna min barakatihi.
Amin.
Wala min nafhatihi.
Amin.
Ikhwata al-iman, nitoe shukrani zangu za mwisho kwa shekhe yangu alinilea na alinisomesha kuanzia risala tano mpaka kufika kitabu cha nahwu, kufika somo la fi'il mudhari. Nilikuwa pamoja na Maalim Zeni na Salim Sadiki. Shekhe Kigoda alikuwa ni mtu ukimtajia Shekhe Muhammad Ayubu basi nahwu kwake ilikuwa ngumu sana wakati naisoma, lakini alikuwa anajikaza hivyo hivyo. Maanake kufika kwenye mlango wa fi'il mudhari, ukifika pale, ustadh, baba ameniambia nikampe chai leo mapema. Nenda bwana, nenda. Kabla ya chai. Nikawa darasa mimi siendi. Sheikh Mwalimu anauliza, wewe unasoma wapi? Naambia babu bwana nako Sheikh Kigoda mgumu. Asomesha kiswahaba, yani irabu kitabu hakina irabu, alafu irabu wewe ushinde huko kichwani. Hapa kuna alafu Sheikh Kigoda hataki uandike tafsiri, yani kitabu chake kitabu cha kitabu chake. Hapa na babu mimi ndio shida bwana. Mimi hata kutumikia. Acha na mimi nimeshinda nao kwa kutosha. Cheka cheka. Kwa haya machache kwa imani, ikiwa nimekosea basi naomba msamaha na shekhe. Namshukuru Sheikh Kigoda, Sheikh Ramadhani na nyote mliohudhuria hapa.